Wamefanya hivyo kwenye timu nyingi tu ambazo wamekuwa wakikutana nazo, hasa katika uwanja ule wa Berkane Municipal au uwanja manispaa ya Berkane, na huwa wana tabia kukuwahi mapema na pressure pia iliyokuwepo. Imagine mashabiki wale namna ambavyo the Orange walikuwa wanauwasha moto pale. Bila shaka walitamani zaidi kupata magoli mawili haraka haraka ili washushe tempa na waanze kucheza mchezo wao, na ndicho alichokifanya. Fadlu Davids aliingia na mfumo wake ule ule, 4-2-3-1, mfumo ambao mara nyingi amezoea kuuona, na huku mbele alimweka Leonel Christian Ateba. Before match nilipanga kikosi na nikasema natarajia kumuona Ateba leo akianza. Kwa nini anaanza? Kwa sababu ana uwezo wa kuweza kuhold mabeki wasipande. Mfano mtu kama Yusuf Dayo, moja ya beki bora sana ambaye amekuwa akitumainiwa na ni mkongwe kwenye kikosi cha timu ya RS Berkane, jana hakupanda. Kwa nini? Kwa sababu Leonel Christian Ateba alikuwa anahangaika nao, alikuwa busy sana pale. Lakini tuzungumzie magoli, ni makosa yaliyofanyika, mpira wa kona na Berkane 90%. Ukisikia tu au ukiona kona, hesabu it's either goli ama kama sio goli basi makosa atafanyika, itokee penalti. Kwa nini? Wale jamaa na timu nyingi kutokea Afrika Kaskazini huwa wanazingatia zaidi set pieces. Set pieces kwao ni wanahesabia ni nusu ya goli, lakini kwetu sisi huwa hatufanyi kazi kabisa hiyo, na walifanikiwa, wanapata kona, unapigwa mpira wakati goalkeeper Musa Kamara amekaa engo A, engo C, huku eneo liko wazi kabisa. Wakati wanahakikisha wanamaki Osama Miloe, huku pia kuna mwamba Yusuf Dayo pia amesogea, alafu akamsahau kuna bwana mdogo anaitwa Mamadu Kamara, ambaye Mamadu Kamara alikuwa anazima jana jezi namba 6 mgongoni kama ulishuhudia. Na taarifa yako tu kwa Frijibovu ni kwamba kile chuma kimeshapata kandarasi kule La Liga. Yaani anacheza jana akiwa tayari ana mkataba.
La Liga.
Ehe, na unajua Spain na pale Morocco ni karibu, pua na mdomo, ni sekunde dakika 30 unafika. Kwa tayari chuma kishapata mkataba na alikuwa anacheza kwa kujilinda sana. Hata kama uliona ubora wake, lakini kuna wakati alikuwa anajilinda sana. Sasa inapigwa kona, watu wote wana mark Osama, lakini mwingine ana mark Dayo, wakamwacha Kamara anatoka mbali anakuja kupiga free header bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Bonge moja la kichwa, mpira unakaa kambani. Of course hakuna mtu aliyoshtuka kwa sababu mimi nawafahamu Berkane, wanapenda zaidi set pieces kutumia kuzalisha magoli. Goli la kwanza mapema sana wakawatoa Simba mchezoni, kwa maana hey, inakuwaje tena? Maana the Orange wale mashabiki walianza kuhype kweli kweli. Zimbwe anawarudisha mchezoni, anawaambia jamani, come up, come up, anawarejesha kwenye mchezo, wanarejea. Kinachotokea tena ni makosa tena, the same mistake inafanyika, mabeki wanagongana gongana. Osama anafunga goli na Osama yule ndio top scorer wa RS Berkane kwa sasa, lakini pia ndio mfungaji bora mpaka muda huu, amefunga magoli mengi zaidi kwenye michuano ya CAF Confederation, anafunga goli kwenye papatu papatu. Of course pale utalaumu sasa namna ambavyo mabeki wa Simba hawakuwa na utulivu, pia na viungo wa Simba pale kabla hawakuwa na utayari, wanagongana gongana, mpira unakaa kambani. To me ile ndio haikudeserve kuwa bao, lakini goli la kona naweza nikasema lilikuwa ni goli halali ambalo kwa RS Berkane kukufunga kwa njia ya kona au mipira iliyokufa ni swala la kawaida sana kwao.
Friji, Tunaweza tukasema Simba Sport Club kwenye counter press bado mwarobaini haujapatikana. Tunaona magoli mengi wakipresiwa inakuwa ngumu kutoka kwenye zone.
Wanafanya vizuri of course, lakini jaribu kuangalia wanacheza na timu gani. Kwa siku ya jana kumwatushai ni mtu kama RS Berkane ambaye amemfunga Stellenbosch goli 5 pale. Akamfunga mtu kama CS Constantine goli 4. Simba amemfunga Stellenbosch bao 1 kwa mbinde pale katika uwanja wa New Amaan Complex kama unakumbuka. Simba akaenda kutoka suluhu katika uwanja wa Moses Mabhida pale bondeni kwa Madiba. Sio unanikumbuka vizuri? Lakini pia angalia namna ambavyo Simba alimfunga Constantine kwa Mkapa goli 2. Lakini Simba alichukua goli 2 kwa 1 pale Algeria. Kwa hiyo utaona hawa ni watu wa namna gani? Ni timu ambayo imekamilika kweli kweli. Unapoizungumzia RS Berkane mzee, haupaswi kuizungumzia tu kawaida kawaida. Ni timu ambayo imejitafuta, wamesajili, wana quality kweli kweli. Yaani wachezaji wanaoanza kwenye first 11 na wanaotokea bench the same. Yaani hauwezi ukasema quality inayoanza na inaotokea bench ni yani ina utofauti. Ndio ile ile quality. Unaona sababu walioifanya. Kwa hiyo kwangu kwa Simba kupambana kucheza kwa mtindo wao ule na kutolewa kwenye mchezo, kipindi cha kwanza wanapambana kuruhusu goli 2 zile na hadi mechi inaisha goli 2-0, kwangu kwa Simba ni ushindi mkubwa sana kwa sababu wale jamaa lengo lao walikuwa wanataka kumaliza mechi pale pale. Brother, mimi nimekaa pale kwenye media tribune na waandishi wa Morocco. Sisi waandishi wetu mara nyingi tukikaa kwenye media tribune yetu pale au tukikaa kwenye eneo letu la waandishi wa habari, mwandishi wa habari akishangilia huwa tunaambia nyewe waandishi hamtaki kushangilia.
Uzalendo.
Oya, wale jamaa walikuwa wamekasirika hadi wamekuwa wekundu. Kocha wa timu ya taifa ya Morocco alikuwa amekaa VIP anaangalia mechi kwenye screen. Wakati huo pia aliyokuwa mmiliki wa timu ile, aliyokuwa rais wa shirikisho la soka Morocco, Bwana Fauzi alikuwepo jukwaani. Kwa hiyo tukio lote likitokea, waandishi wanamwangalia Bwana Fauzi yuko wapi, wanamwangalia kocha wa timu ya taifa ya Morocco, wanaomba msaada huko juu. Na waamuzi jana walikuwa wanatolewa mchezoni kwa sababu magiant, watu wenye msuli wa kifedha walikuwepo pale. Bwana Fauzi alikuwepo, na unajua shirikisho la mpira CAF limetawaliwa zaidi na viongozi wengi kutokea pale Morocco. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuona namna gani Simba wanafanikiwa hasa kupata matokeo katika ile mechi. Kwa nini? Kwa sababu hata ukiangalia aina ya waamuzi waliochezesha ule mchezo, maamuzi ya kutoa kadi, lakini angalia namna ambavyo wachezaji wa Simba walikuwa wanachezewa madhambi, lakini mwamuzi anaangalia Kibu Dennis anapigwa kiatu mbele yake, anakaa kimya, haoni kama kimetokea nini. Leonel Ateba anazimwa, yani wanachukulia poa. Kuna wakati penalty unaiona kabisa hii hapa, lakini hivyo. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema kucheza na Mwarabu hasa katika uwanja wake wa nyumbani, lazima uwe umekula ukashiba, na lazima uwe na quality ambayo inaweza ikalingana nao. Kwa hiyo quality imeamua. Of course wale jamaa wana quality kubwa sana, huwezi kuwakataa. Simba ndo mfano wa kuigwa kwa sasa kwenye yes, Simba ndo timu ya kuigwa kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Simba ndio kiaje hapo Friji?
Timu inaenda kupambana ugenini, inapata matokeo, yaani ni matokeo yale.
Kufungwa
Kufungwa goli mbili ni matokeo. Imagine wachezaji wanatoka pale wana furaha, wameingia kwenye ndege ya mama, wanafurahi mpaka wanafika hapa. Goli mbili. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwenye tanuri la moto watakuja, watalizilipa, watatapika zile. Lakini nakwambia ingekuwa ni timu nyingine wanaingia kwenye mfumo. Unapigwa goli mbili alafu unataka ndio uanze kwa press. Wanakuweka kweli kweli goli tano, goli sita kawaida. Simba amepambana goli mbili zile pale ameruhusu na anakuja kubadilisha matokeo nafikiri, kwa sababu ana hiyo aina ya wachezaji. Na ukijaribu kuangalia pia kuna makosa katika eneo la ulinzi, makosa yalifanyika na Musa kama nani huyu Abdulrazak Hamza alikuwa anaumwa na tunafahamu siku tatu kabla ya mechi hiyo habari tunayo, lakini Fadlu Davids alimchezesha. Sasa watu wengi wanamtupia sasa lawama Fadlu Davids, imekuwaje anamchezesha mtu kama Abdulrazak Hamza ambaye anaumwa malaria na alikuwa anaonekana hayuko fit hata kwenye mazoezi yake ya mwisho. Lakini mimi naweza nikawa upande wa Fadlu Davids kwa sababu mchezaji before, siku moja kabla ya mechi anaulizwa na kocha, bana, are you ready to play? Yaani uko sawa? Uko kamili gado, uko timamu?
kwa kucheza
Unaweza ukazima? Mchezaji inawezekana alimwambia Fadlu Davids bana, niko sawa. Akapewa nafasi akacheza, lakini dakika zake chache zile makosa ametokea, ameshindwa kuendelea na mchezo, ametolewa. Shefondo Malone ambaye watu wamemkatia tamaa akaenda akatuliza tempo ya mchezo, akapiga long pass ikafika, na mwisho wa siku Simba anafanikiwa kwa goli zile zile mbili ambazo amezifunga, hawajaongeza kitu. Kwa hiyo lazima utapongeza pia investment ya kikosi cha Simba. Zamani Simba ukianza kuona mafuriko yale RS Berkane unahesabu tano kawaida tu. Sasa unakuta labda ndo Saido yuko pale anatembea uwanjani, hapambani. Na labda Jobe yuko pale, Fred funga funga yuko pale, hatembei uwanjani, anatembea hapambani. Wangechukua tano, lakini vijana wana uchu. Kocha anakuja kufanya tactical sub, anamweka Valentino Ouma, watu wanashtuka, ha, Ouma tena. Anatoka Mpanzu alafu Mutale anaingia, watu wanafikiria labda atatoka ataingia Mutale.
Mutale ndani
Kocha anafahamu mabadiliko na ndio maana halisi ya kocha. Na ukaona Mutale alianza kuwagonga gonga. Wale jamaa walikuwa wanahitaji watu wa kuwagonga gonga ili kuwatoa mchezoni. Na mwisho wa siku lazima upongeze quality ya Mamadou Kamara. Of course alizima sana jana kile kiungo kina deserve kwenda kucheza Ulaya.
Friji,
Nyama anacheza mechi zake nyumbani. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni mlima mkubwa kwa Simba, ni kama ushindi. Ikitokea vinginevyo ni matokeo ya mpira, lakini kwa Simba ninavyofahamu, kama ile mechi itatokea na kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba anaweza akampasua yule jamaa goli tatu kuendelea, yani kumpiga goli tatu kawaida.
lakini Amani je?
Uwanja wa Amani, Simba kwa uwanja wa Amani of course siwezi nikausifia uwanja wa Amani kwanza kwa sababu ni uwanja ambao ni mdogo zaidi. Simba wana mashabiki wengi na kitu ambacho huwa mara nyingi kinawapa vibe Simba wachezaji ni namna ambavyo mashabiki wanajua kuhype wanavyoingia uwanjani full house. Sasa hivi unaona mashabiki washakata tiketi karibia 20,000 na kitu huko. Kwa hiyo bado wachache tu kufikisha kujaza ile 60,000. Wanavyoenda pale full house pale ni tanuri la moto na timu nyingi zimepasuka pale. Nkana amekufa pale, Platinum amekufa pale, AS Vita amekufa pale, Ahli amekufa pale, Wydad amekufa pale, Magiant kweli kweli amekufa pale. Kwa hiyo hata wao Berkane wanajua akiingia pale wanaweza kaumia, na naamini kikosi cha Simba kwa sasa kwa sababu kina wachezaji wengi vijana ambao pia wana uchu, wanatamani kufikia mafanikio yao, kutengeneza njia zao huko mbele. Kwa hiyo mimi naamini kama itatokea mechi itapigwa kwa Mkapa ni zaidi, lakini kwa uwanja wa New Amaan Complex to me si wapi Simba asilimia kubwa sana ya kumfunga yule jamaa goli nyingi, kwa sababu amezoea kucheza uwanja mdogo. Yaani yeye anapenda kuwaona fans wake hapa karibu.
Mashabiki.
Na wale Oranges wale wakija wale mashabiki wao hata mashabiki 30 au 50 au let's say labda mashabiki labda 10,000 wanawafunika uwanja mzima, wao ndo watatawala kama tu wako kwao. Kwa hiyo na ndio maana wanataka uwanja mdogo, uwanja wa kukimbia kimbia.